Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure. Impeached Deputy President came out of hospital a clearly different man from one who was top cheerleader of President William Ruto. Every time he got an opportunity to address the nation. But coming out of hospital, Gachagua described his boss as a vicious man who turned against the man who helped him cling to power, among other accusations. Take a look.
Convinced by experience, reason, and proven track record that William Ruto, the doctor, had a plan to transform the economic fortunes of our people. And that is why we made that decision. Watu wanaongea mambo mengi, oh, mambo ya uchumi nini. Wacha mimi niwaambie watu ya Baringo. Huyu William Ruto, rais wetu, kijana wenu hapa nyumbani, mimi ndio naketi naye pale. Na kama kuna kiongozi katika jamhuri yako na bidii ni huyu rais wetu. Saa 11 asubuhi ameamka kwa ofisi mpaka saa 6 usiku. Mpaka hao vijana wetu sasa mawaziri wanaanza kulia ati aende polepole, ndio pia waende polepole. Rais usipunguze spidi, ongeza, ndio wao pia waongeze. Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Ni kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. Hiyo kama rais angenituma hiyo kazi, unajua mimi ni mtu ya kusema ukweli, hiyo singewezana nayo. Hiyo kiwango yangu iko chini kidogo. Lakini mimi naendelea kuimprove, si ni pole pole. Sasa nikiendelea mwaka 2, 3, 4, 5, labda nitakaribia hiyo kiwango ya rais. Ameongea mpaka wale wazungu wameshtuka. Wacha hii wazungu washtuke ndio watoe pesa, si ndio? There will be no division in this government. President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on. So rais amefanya mzuri na mimi nampongeza sana. Amefungua Kenya, amesema tuongee na tupendane na tutafute urafiki. I didn't know President William Ruto can be that vicious. I am shocked by how vicious a man I helped to be president, a man that I believed in, a man that was persecuted when supporting him, could so be so vicious against me when I'm literally fighting for my life in hospital. How cruel can a man be? You know, as we speak today, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, has no single security officer around him. He's alone. And I am aware that a judge seated in Kerugoya, another one seated in Milimani, gave conservatory orders staying the proceedings of the Senate, which effectively means I'm deputy president. But the president, in total violation of the court orders, viciously, withdrew security around me, again, to cripple the functions of my office. He ordered through the head of public service, Felix Koskei, that all officers in my office be sent on compulsory leave. Yes, last night, all vehicles assigned to officers who work under me were impounded to cripple the office of the deputy president. I don't understand this level of viciousness to a man who have been your deputy, who helped you to become president.